Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Hili swala la barabara kilomita 4 inatengenezwa kwa bilioni 13.6 ni swala la msingi. Kwa vile waziri yuko hapa wa TAMISEMI, aende akalichunguze na kulishughulikia. Haiwezekani barabara itengenezwe kwa bilioni 3 kilomita. Na kuanzia sasa hata katika miradi tunaofadhiliwa ni lazima tuangalie value for money, hata kama hawawezi wakatoa no objection. Tusiwe tunakubali tu gharama zinakuwa ni za ajabu hati kwa sababu tumepata mkopo. Hizi baadaye fedha tutakuja kuzilipa. Na ndiyo maana kwa sasa hivi kila mwezi tunalipa bilioni 900 mpaka 950 za madeni ya ndani na madeni ya nje. Ni kwa sababu ya mikopo tuliyoifanya siku za nyuma. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu tulisimamie hili. Ndugu zangu wana Morogoro, nimekuja hapa kwa ajili ya kufungua hii stendi. Stendi imetengenezwa vizuri, inapendeza. Na nilivyokuwa namuona mstahiki na viongozi wa hapa wanasema sasa wamachinga lishe nao wataruhusiwa kuwa wanaingia humu. Watengeneza utaratibu mzuri ili watu wote tufaidike matunda haya. Na nilikuwa nanongonezwa pia na mwenyekiti wa CCM wa mkoa ndugu Karogeresi, anasema hiyo ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi aliyoambiwa yeye kusimamia, kwa sababu ilani inasema si kubagua watu. Watu wengine waruhusiwe tu wa eneo fulani ndio wanaingia, wengine hapana. Mbunge wa hapa naye amezungumza. Mimi niwashukuru tu sana kwamba mmenipa heshima ya kuja kufungua hili. Mambo mengine yataenda vizuri. Niwapongeza wana Morogoro kwa umoja wenu na upendo wenu mnaoonyesha kwa serikali hii. Mimi niwaombe muendelee kushikamana kwa kutunza amani yetu. Ni amani tu ndiyo itakayotuwezesha kuvuka na kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya watu wote. Ninafahamu changamoto zipo ni nyingi, na changamoto haziwezi zikamalizwa siku moja, na ninafahamu kuna changamoto ya wakina mama, lakini ninajua nitaiacha kwa mbunge wenu wa Budi ambaye ataishughulikia vizuri sana. Kila mahali ninapoenda kuna changamoto, kuna changamoto za vijana, kuna changamoto za wazee, kuna changamoto za walemavu, kuna changamoto za waandishi wa habari. Kila mtu ana changamoto zake. Kuna changamoto za mke na mme, changamoto hazitaisha, lakini sisi kama serikali tutaendelea kuzishughulikia kwa pamoja. Ndugu zangu wana Msamvu, ninaeleza kwa uwazi kwamba ninashukuru sana kwa makaribisho mazuri niliyoyapata, na kwa sasa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.